Disani Galiwango, Disani inawekwa tena 1-2 Chirwa, penalty! Ni tuta, alikuwa na aina fulani ya utulivu, ilipigwa 1-2. Salum Kimenya alichokifanya ndicho ambacho mwamuzi anakitafsiri. Nilisema Obrey Chola Chirwa kwa ajili ya penalty. Obrey Chirwa, bao la kwanza, penalty ambayo mlinda mlango Yona Amos wala hakushughulika na wala hakuhangaika. Ni vipimo vya miguu 12 ya mtu mzima. Kagera Sugar wana Mkurukumbi wanatangulia. Kagera Sugar wakiwa nyumbani wanawaongoza Tanzania Prisons. Bao la kwanza ni shughuli ambayo aliitengeneza yeye mwenyewe Obrey Chirwa, na akamwangalia tu mlinda mlango Yona Amos. Obrey Chirwa. Haya, wanatengeneza tena nafasi nyingine. Rashid, inawekwa nafasi ile, Cleophas Mkandala, bao maridadi kabisa, lakini Cleophas Mkandala tunapata radha ile ya Moteba Kidiaba kwa waliokuwa wakiangalia kabumbu zamani, mlinda lango wa zamani wa timu ya taifa ya Kongo na Letope Samazembe Robert Moteba Kidiaba ndiye alikuwa akishangilia kama ambavyo umeona ladha hiyo ya mlinda mlango Alan Ngeleka. Wana Mkurukumbi wanatakata bao la pili, walifanya shambulizi moja maridadi kabisa na Cleophas hakufanya hajizi, akitumia udhaifu wa walinzi wa timu ya Tanzania Prisons anawaadhibu waajili wake wa zamani. Ni kukumbushe tu kwamba aliwahi kuitumikia timu hii Cleophas, kicheza michezo kiasi ya michezo 8. Mcha Hamisi Mcha Viari anaiweka huku, lakini unachezwa, weka tena maridadi kabisa kule, bado nafasi. Hamisi Mcha anaweka ule mpira ndani ya nyavu, anatumia nafasi ambapo walinzi wa timu ya Kagera wakimwacha katika nafasi nzuri. Hamisi Mcha Viari, nilikufahamisha kwamba huyu ni mtoto wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Zanzibar na klabu ya KMKM, Hamisi Mcha. Waswahili wanasema nyoka huwa hazai jongoo. Alifanya juhudi binafsi kuweza kuwahi mpira ule, uliporejeshwa akatengenezewa tena kuwekwa katika nafasi nzuri ya kuipatia timu yake bao. Hamis Mcha ama Mcha Hamis.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.